يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Jambo la kwanza, ningewaomba wale ambao mko nyuma tujazeni safu ya kwanza, kwa sababu tuwape nafasi walioko nyuma na tupate fadhila ya safu ya kwanza. Kuna siku sahaba akiitwa Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehuzunika mpaka uso wake ulibadilika kwa sababu ya huzuni. Alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamuuliza, ma ghayyara launuk, kwa sababu gani uso wako umebadilika, una huzuni, una nini? Huyu sahaba akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi siumwi wala sina ugonjwa wowote, ila nisipokuona wewe nahuzunika, huwa nakutamani. Ndio maana ikipita siku sijakuona nahuzunika. Sasa naogopa Allah akitujalia tuingie peponi, wewe Mtume manzila yako iko juu. Allah akitujalia tuingie peponi, sitakuona peponi wewe Mtume, kwa sababu wewe daraja yako manzila yako iko juu. Ndio maana nahuzunika, sipati usingizi, niko na stress. Mara aya yashuka, Allah asema, waman yuti llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahu akbar. Yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake watakuwa pamoja na wale manabiyin, manabii. Kwa hivyo Thauban, usiwe na stress. Wewe mtii Mwenyezi Mungu na nitii mimi mtume. Siku ya kiyama tutakuwa pamoja ma'a nabiyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin.
Usihuzunike Thauban, siku ya Kiyama Allah akitujalia tuingie peponi tutakuwa pamoja. Stress ya nini? Kwa nini uso wako umebadilika? Kwa nini uko hivi? Wewe kazi yako mtii Mwenyezi Mungu na nitii mimi. Siku ya Kiyama tutakuwa pamoja. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtume Allah aliitakasa akili yake, akili yake ilitakaswa. Allah asema ma dhalla sahibukum wama ghawa, huyu mtume hakupotea wala hakukosea na akili zake, kwa sababu akili yake ilitakaswa. Mwenyezi Mungu aliitakasa akili yake. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Isitoshe, huyu mtume ulimi wake ulitakaswa. Qala ta'ala wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, hajisemei tu, haropokwi ropokwi. Wama yantiqu anil hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimi wake ulitakaswa. Huyu mtume sheria yake ilitakaswa, sheria aliyopewa na Allah ilitakaswa. Qala ta'ala in huwa illa wahyun yuha, anachozungumza sheria tuliompa ni wahyi inashuka kutoka kwa Allah. Mtume alitakaswa akili yake, ulimi wake, mpaka sheria aliyoletewa na Allah ilitakaswa. Isitoshe, moyo wake ulitakaswa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moyo wake ulitakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema katika Quran, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wake haikuwa ni wenye kusema urongo alichokiona. Limadha? Lianna Allah zakka qalbuhu, moyo wake ulitakaswa. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, macho yake yalitakaswa, basaru, macho yake yalitakaswa. Qala ta'ala ma zagha albasaru wama tagha, macho yake haikuwa yenye kuangalia yaminan wala shimalan, mwenye kuhangaika huku na kule, wala hakuruka mipaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulitakaswa. Isitoshe, masahaba aliyokuwa nao walitakaswa. Qala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba aliyokuwa nao walitakaswa, walikuwa na huruma kati yao, wakali kwa makafiri, lakini kati yao walikuwa na huruma.
Isitoshe, tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilitakaswa. Allah asema katika Quran, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu akbar. Ewe Mtume, uko juu ya tabia nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia yake ilitakaswa. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, mpaka da'wa yake ilitakaswa. Qala ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hii ndo njia yangu ninayolingania, ala basira ay ala yaqin, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Al-Baghawi. Da'wa yake ilitakaswa. Isitoshe, huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliletwa duniani, mwanzo ni shahidi, kisha ni mwenye kutoa bishara nzuri, kisha ni mwenye kuonya watu. Qala ta'ala, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah aliikunjua kifua chake. Kifua chake kilikunjuliwa. Mzigo alionao mgongoni ukaondolewa. Mzigo ulikuwa ukimtia dhiki, alionao mgongoni ukaondolewa. Kisha jina lake likainuliwa. Qala ta'ala, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Jina lake likainuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hatuwezi kuwa na madai tukasema twampenda Mtume, lakini mimi nampenda zaidi mtoto wangu kushinda Mtume. Itakuwa imani yako haijakamilika. Ukasema nampenda zaidi mzazi wangu kushinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imani yako itakuwa haijakamilika. Ukasema kuna mtu nampenda zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakwambia imani yako haijakamilika. Kwa sababu gani? Ad-dalil hadith Abi Huraira qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imani ya mja haitokamilika mpaka mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nipendekeze zaidi kuliko mzazi wa mtu, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote duniani. Akiniweka mimi first priority, itakuwa imani ya mja ishakamilika. Lakini akimfadhilisha mtu yoyote zaidi yangu mimi, huyo mtu imani yake itakuwa haijakamilika, kama ilivyokuja katika hadithi. Ndio maana Hassan atoa mashairi ya msifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema wa ahsanu minka lam tara qattu aini Wa ajmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Hassan amsifu Mtume, asema wa ahsanu minka lam tara qattu aini, uzuri ulioje ewe Mtume, macho yangu haijawahi kuona wewe Mtume ni mzuri. Wa ahsanu minka lam talid nisa, uzuri ulioje Mtume, mzazi hajawahi zaa mzuri kama wewe. Wewe ni Mtume, ni mzuri zaidi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa wewe uko mbali na kila aibu, huna kasoro, huna aibu. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, kama wewe mwenyewe ulitaka kuumbwa unavyotaka wewe. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Tukipanga khutba hatuwezi kumaliza kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si khutba moja, tuweza kukaa hapa mpaka usiku na tusimalize kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Ijumaa moja ama Ijumaa mbili ama Ijumaa tatu, hatuwezi kumaliza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi. Hata tukashinda tukawaambia tujeni na kesho tumsifu Mtume, hatuwezi kumaliza. Hatuwezi kumaliza kumsifu Mtume. Bali wakaja baadhi ya watu, tuweni makini, wakavuka mipaka, wakadai ya kuwa wao wampenda Mtume mpaka wakaja wakavuka mipaka. Madai yao ya kumsifu Mtume na kuwa na madai ya kumpenda mpaka wakaja wakavuka mipaka, wakamweka Mtume manzila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ni kuruka mipaka, mpaka wakatoka barabarani na kuimba na kucheza. Madai yao ni kuwa sisi twampenda Mtume, mpaka wakatoka barabarani na kuimba na kucheza na kufanya lote, ati madai sisi twampenda Mtume. La, huko si kumpenda Mtume, huko si kumpenda Mtume. Mtume hakuamrisha hili jambo, masahaba hawalikuamrisha hili jambo. Huko ni kuruka mipaka, kwa sababu kumpenda Mtume ni kumfuata, si kucheza barabarani. Kumpenda Mtume ni kumfuata. Allah asema katika Quran, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa nyinyi mwanipenda mimi, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, mpendeni Mtume mwanzo. Ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, mpendeni Mtume na kumfuata, si kutoka barabarani na kucheza. Mfuateni Mtume ikiwa mwanipenda mimi zaidi. Kwa Kwa hivyo ikiwa twampenda Allah ni tumfuate huyu mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ay ittabi'u rasul sallallahu alayhi wasallam. Mkimfuata mtume ndo Allah atawapenda, yuhibbukumullah, na atawasamehe madhambi yenu. Watu wasema mtazungumza mpaka kesho, yalifanywa na yaendelea kufanywa na yatafanyika. Na mimi nasema yalikatazwa na tutakataza na tutaendelea kukataza, tutaenda sambamba, kisha tutaenda kukutana mbele ya Allah, lakini wajibu wetu tutaitekeleza. Ukija na maneno yako mtasema mpaka mtachoka, hatuchoki. Madamu ni dini, hatuchoki. Tutazungumza mpaka siku tutakapokufa. Tutalikataza hili jambo, na mwaka ujao tutalikataza mpaka tufe. Atakaifanya na afanye, lakini tutaenda kukutana mbele ya Allah. Kwa sababu Aisha radhiallahu anha asema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Atakayezua jambo katika dini sisi hatujalileta, ataregeshwa nalo. Itakusanywa kusanywa, utapewa mwenyewe bwana. Utamwambiwa bwana, wewe umezua, kwa sababu Allah asema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Hii dini imekamilika, hatutaki uje uzue katika dini. Dini ya Allah ishakamilika, usije ukaongeza yako. Ukiongeza yako utaregeshewa mwenyewe. Ukaona dini ya Allah ina upungufu, ukaleta yako, ukazua, siku ya Kiyama zitakunjwa kunjwa, utapewa mwenyewe. Utaambiwa haya habaan manthura, utapewa mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak.